Ya siasa mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Rais, maneno yangu mimi ni mafupi sana. Sisi Wanatanga toka ulipoingia katika mkoa wetu tulikwambia changamoto zetu kiukweli ni chache sana ukilinganisha na yale mambo makubwa maendeleo uliyofanya kwenye mkoa wetu. Hatuna maneno mengi sana zaidi ya kukwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hatuna maneno ya kukwambia zaidi ya kukwambia mwezi wa 10 mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu, Wanatanga ndio watakaoongoza kwa idadi ya kura za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliko mkoa mwingine wowote katika nchi yetu. Tunayasema haya kwa sababu Wanatanga tunafahamu maeneo mbalimbali mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais umeyafanya. Lakini neno moja tu, jana nilipokuwa Pangani nilielezea jambo moja tu kuhusu elimu yetu, hususan shule hizi za sekondari za kata, na nikasema wapinzani wa chama chetu wanazikejeli shule hizi kwa kuzipa majina mabaya ili kuwakatisha tamaa wa Tanzania. Lakini nimewasihi mara kadhaa wa Tanzania wenzangu, hususan Wanatanga, shule hizi ni mkombozi wa elimu yetu nchini. Na haya Mheshimiwa Rais yametaswiriwa vema na mtoto wetu hapa, mjukuu wako ambaye anasoma shule ya kata katika shule ya sekondari ya Magila. Leo Watanzania wameshuhudia kazi kubwa ambayo umeifanya ya kuiboresha elimu yetu katika nchi yetu na hususan katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia kwamba sisi watu wa Tanga mambo makubwa uliyofanya katika mkoa wetu wa Tanga, sisi tuko pamoja na wewe asubuhi na jioni, mchana na usiku. Nikuombeni Wanatanga, nikuombeni Wanamuheza, Mungu akijalia kesho ndiyo funga kazi ya mkutano wa hadhara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale katika uwanja wetu wa CCM Mkwakwani. Nikuombeni sana, hapa Muheza ni karibu. Mimi mkitaka hata basi 60 nitawaletea hapa ili mje kumaliza mkutano ule. Asanteni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.